Ambazo kimsingi mnakuwa nazo, zingine mnaweza mkazimudu, zingine mkashindwa kuzitatua. Changamoto gani mlizozipata katika utekelezaji wa mradi huu?
Changamoto ya kwanza tuliyoipata ni kwamba fedha haikutosha. Fedha tuliyoingiziwa ilikuwa milioni 40, lakini madarasa mawili pamoja na ofisi na viti na meza vya wanafunzi 80 na viti vya walimu 6 na meza 3 vimegharimu shilingi milioni 43,606,758. Kwa hiyo deni tunalodaiwa mpaka kukamilisha ujenzi huu ni shilingi milioni 3,606,758.
Labda mimi nimuulize makamu mkuu wa shule hapa, ni mambo gani yaliyowasaidia kuweza kufanya vizuri, kwenda kwa wakati na kujenga kwa wakati darasa zuri na kukamilisha mambo yote vizuri kwa wakati?
Ndio, nashukuru. Baada ya kupewa taarifa kwamba tumeingiziwa au tumepewa mradi huu, mkuu wa shule aliweka timu ambayo watu wenyewe ni committed, wako tayari. Hapa mpaka saa 4 tukawa tunafanya kazi na mafundi. Kwa hiyo ni ushirikishwaji na utayari.
Ushirikishwaji. Aha, na utayari pamoja,
Alafu ofisi nayo haikutunyima taarifa au kupeana nini kinaendelea, huku kupo hivi, huku kuna sisi ofisi ya halmashauri ya mji ya, hii pia imetupa moyo, mmefanya hivi tu tena mfanye hivi, nyinyi mpo vizuri, mpo hatua hii.
Ofisi ipi? Okay.
Kwa hiyo mkiwa na ule mpango kazi kwamba tarehe hii mpaka hapa nataka mfike hapa, basi tunatekeleza hapa mpaka.
Sawa sawa. Uhusika wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa ilihusika vipi kuweza kusaidia mpaka mnaweza kufikia malengo haya?
Hili limetusaidia pale ambapo waliamua wakurugenzi kwamba tuagize vifaa vya pamoja kama saruji. Kwa kweli kila mmoja angekuwa anaenda dukani vile anavyotaka, tungekwama. Huyu anachukua mifuko kadhaa, huyu kadhaa, huyu kadhaa.
Sawa.
Kwa hiyo unajikuta yule wa mwisho anakuta hakuna simenti.
Aha.
Hili limetusaidia sana.
Kwa hiyo ile uratibu wa katibu tawala wa mkoa wa Iringa kuwaita wakurugenzi kupata bei ya pamoja na kununua vifaa vile kwa pamoja imesaidia kiasi kikubwa kuweza kujenga kwa wakati.
Ndio. Yeah. Ni sahihi kabisa.
Kwa maana hiyo mlikuwa mnapata vifaa vile kwa wakati na kwa wingi.
Kilichotusaidia kingine ni nguvu za injinia.
Ndio. Nguvu za injinia. Aha, injinia afanyaje?
Injinia alikuwa anajitahidi Tinga na timu yake, yani kila siku lazima wazunguke, kama sio yeye na si wenzake.
Injinia nani huyo anaitwa? Okay. Okay.
Hawezi wakakaa siku mbili tatu hawajapita saiti zote.
Sawa sawa. Ndio maana mmeweza kufikia hizo siku 45.
Kwa hiyo hilo nalo limetupa na alikuwa anasema kama wewe ulitakiwa kesho uwe, leo uwe hapa. Sasa leo tayari uko nyuma siku moja.
Aha.
Nafanya fundi naye aweze kuna.
Sana karibu madam.
Asante. Basi mimi niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo tunaiona.
Tueleze.
Labda mimi niwe tofauti kidogo na wenzangu. Tutarajie nini kwa shule ya sekondari Kinyanambo baada ya kupata miundombinu mizuri kama hii, kama ambavyo rais wetu Mheshimiwa Samia ameweza kutuletea kitu kizuri kama hiki?
Safi kabisa.
Tutarajie nini kwa shule ya sekondari Kinyanambo?
Asante. Kulingana na maelezo ya mkuu wa shule na mikakati ambayo ameieleza kwa upande wa taaluma, mikakati mingine ambayo tayari tumeshaifanya, kwa mfano scheme of work tumeshaziandaa tayari. Kwa hiyo tutakapofungua tu kazi itaanza. Kwa hiyo usimamizi utakuwa ni mzuri na mapendekezo ya mkuu wa shule kwamba tusidhibiti kwamba ofisi hii itakuwa ni ofisi ya taaluma. Hayo mimi naomba niahidi kwamba nitasimamia kadri vile ninavyostahili.
Sawa.
Kwa hiyo tutegemee matokeo mazuri pia.